Yes, mambo vipi? Yes, mambo vipi? Bila shaka kwenye klabu ya Yanga tunafahamu kwamba Stephane Aziz Ki ameondoka, yupo kule Wydad, alikuwa tegemezi kuwepo kwake Yanga kumepelekea Yanga kuchukua makombe mara nne mfululizo. Unaweza ukaona nguvu yake ilichangia kwa kiasi gani. Na baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, Yanga wamesajili mbadala wa Stephane Aziz Ki. Mbadala wa Stephane Aziz Ki ni Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye alikuwa kule Czech Republic, alicheza kwa kiasi chake, lakini amerudi Afrika tena kuja kucheza ligi ya Afrika na ametua kwenye klabu ya Yanga Afrika. Kabla ya kutua Yanga alikuwa kidogo hana timu. Alikaa kwa muda kidogo miezi 6.5 akisubiri timu ya kuchezea. Kwa maana hiyo usajili wake kwenda Yanga inabidi kidogo apewe time ya kufanya mazoezi ya kutosha ili kujiweka imara na kuweza kuingia kwenye mfumo. Sasa mjadala upo hivi, kuna shabiki ameniuliza swali hapa, unamwonaje Doumbia na Aziz Ki? Ni kweli Doumbia anaweza kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki? Ni kweli Doumbia anaweza kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki? Yes, naweza kusema kitu kimoja. Ukifeli Ulaya haimaanishi na Afrika utafeli, kwa sababu level ya ligi za Ulaya na Afrika ni vitu viwili tofauti. Kwanza hilo nadhani mtambue. Ndio tunafahamu alikuwa Czech Republic kule kwenye klabu ya Slovenia na wakamwacha. Haimaanishi mchezaji akifeli Ulaya akija ligi ya Afrika akafeli, kwa sababu huyu kaniuliza swali lake limeendana kwamba anasema bwana, huyu Mohamed Doumbia amefeli Ulaya, amekuja Yanga. Tulishapata mchezaji Bigirimana alitoka Ulaya akacheza tena mpaka ligi kuu ya Uingereza. Bigirimana alivyotua Yanga alifeli moja kwa moja, yani alikuwa ndo mchezaji ambaye hana msaada wowote. Unatuambiaje Mbela, unamuonaje huyu Doumbia asije kuwa kama nani, Doumbia asije kuwa kama nanio, kama Bigirimana? Yes, inatokeaga na kwangu mimi huwa napenda sana replacement iwe ya hapa hapa Afrika. Yaani si unamwona kama Aziz Ki ameondoka, nitamani mwa Ivory Coast mwingine labda aje ukava hapa hapa ambaye amecheza kwa ligi hii ya Afrika. Ukitoka Ulaya ukija Afrika mazingira yanakuwa tofauti. Unajua viwanja vya Ulaya pichi yake nzuri, vitu vya kufanya mazoezi, yani vitu vipo kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa ukija hapa Afrika unaanza maisha mapya ambayo usipokuwa makini utafeli moja kwa moja. Ndicho kilichomkuta Bigirimana. Bigirimana alipofika hapa alikuta mazingira tofauti, akafeli moja kwa moja. Kwa maana Mohamed Doumbia ni tunaweza kusema hii ni gambi, ni kamari. Yawezekana akafaulu, yawezekana akafeli. Na ndio maana mimi mpaka sasa hivi nashindwa kusema kama huyu ndio mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki, kwa sababu ligi ya Afrika ni tofauti na Ulaya. Leo hii ukienda viwanja vya Mbeya kule ikinyesha mvua tope. Leo ukienda viwanja vya Songea kule Mwanza, vyote vikinyesha mvua ni tope. Inakuwa ni ngumu kwa mchezaji ambaye katoka Ulaya moja kwa moja kuweza kukipiga. Na ndio maana mimi nasema ngoja tuone mpaka nusu msimu tuone, yawezekana kwamba, lakini kwa sababu ukiniambia Doumbia ni mbadala sahihi wa Aziz Ki, tutegemee makubwa kwa Doumbia, siwezi kukubali. Japo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye experience ya kucheza kwake Ulaya ni kubwa, lakini Sikubali moja kwa moja kuamini kama huyu ndio mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki, kwa sababu ligi ya Afrika tunaijua wenyewe, ligi ya Afrika tunazijua wenyewe. Bado hawajalogana, bado viwanja vibovu, bado kwenye mfumo wa kocha kama kaingia au hajaingia. Umeona mtihani ulipokuwepo. Leo hii unaweza ukaenda kiwanja cha mazoezi wakofanyia Yanga mazoezi pale KMC, ukamwona Doumbia anacheza vizuri. Kwa nini? Kiwanja kina shawishi kuonesha uwezo wake huo. Lakini akitoka pale akaenda Songwe huko, akaenda kiwanja cha Nyamagana Mwanza, viwanja ambavyo havipo kwenye ubora kama wa pale KMC, mambo yakawa mengine. Kwa maana kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa usimfanishe na Aziz Ki kwa sababu bado mambo anayofanya Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga alafu mfananishe tu haraka haraka kidogo kunaleta ugumu, yani ugumu wa kufananisha, japo ni mchezaji mzuri. Kama mazingira atakopi haraka, mazingira atayakopi haraka, na uhakikishia atakuwa bora. Yawezekana akawa mlisi sahihi wa Stephane Aziz Ki, lakini mpaka ukopi mazingira ya Kiafrika yanahitaji muda. Kwa maana hiyo inabidi mumvumilie, kwa sababu tuna kasumba ligi yetu au timu zetu Simba na Yanga hizi hazina kuvumilia mchezaji akiharibu mechi mbili tu. Tulimuona Simba hapa yule Dejan yule Msebia, lete mzungu, lete mzungu, alishindwa kukopi na mazingira ya viwanja vya hapa Afrika, alifeli ghafla, Simba hakuweza kumvumilia. Kwa hiyo nakiona hata kwa Doumbia inabidi avumiliwe sasa, sio karibu game mbili tu afai mbovu, na avumiliwe na uhakika atafanya makubwa, lakini haraka haraka tu ukamkompea na Stephane Aziz Ki, hapo sio kweli.